Ni baada ya ibada ya Jumapili katika kanisa la Jesus Winner Ministry huko Roysambu, ambapo mbunge wa Eldoret Kaskazini William Ruto kwa mara nyingine tena alitangaza kutoridhishwa na maafikio ya jopo linaloendeleza shughuli ya kuteua makamishna wa tume ya uchaguzi na mipaka, akidai kuwa utaratibu uliotumiwa ulikuwa na dosari.
Some of us are paying a very high price for an election that was mismanaged in 2007. We do not want a repeat of what happened then. And that's why we are saying the panel that is putting together the next electoral commission has not demonstrated to us that they are using an objective criteria to come up with the new commissioners.
Kwa mujibu wake, jopo hilo lilitenga waliokuwa wamefuzu na kwamba zoezi hilo linapaswa kurejelewa tena.
We have people who have demonstrated with experience and they are better qualified with better academic qualifications who have been locked out of this process.
Ni utata unaoendelea huku tarehe ya uchaguzi ikiwa bado tambo. Lakini licha ya tofauti zilizopo, baadhi hawajaonekana kusitisha ndoto zao, huku waziri wa usalama wa ndani George Saitoti akitangaza kuwa atajitosa kwenye kinyang'anyiro cha kuwania kiti cha urais ifikapo mwaka 2012.
Umenipatia ruhusa nikanyage taifa la Kenya na nitaenda. Mimi si mtu wa jana kwa siasa.
Ni uamuzi ambao bila shaka unaashiria ushindani utakaokuwepo kwenye kinyang'anyiro cha mwaka 2012, huku kila kukicha orodha ya wagombezi ikionekana kupanuka. Upande mmoja, William Ruto ametangaza kuwa hana shaka kwamba muungano wao utapiku wengine, huku mwandani wake Uhuru Kenyatta akirai wagombezi wengine kuungana nao katika muungano wa PNU na kisha kuteua mpeperusha bendera mmoja.
Na ndivyo tunasema ya kwamba hatutaki kwenda barabara hiyo. Wacha sisi zote tukubaliane tuwe na chama moja na tuwe na process ambaye tutaenda ya kufanya nominations. Nominations ambazo zitakuwa za haki na za ukweli. Transparent nominations.
The formula we have put in place under the G7 is unbeatable.
Upande wake, waziri wa mazingira John Michuki ameonekana kubashiri yatakayojiri mwaka 2012 na kutangaza kuwa ishara zipo bayana kwamba mwendesha gurudumu hili si mwingine bali ni Uhuru Kenyatta. Zubeida Koome, KTN Leo Jumapili.